Takribani asilimia 90 ya shughuli zote za kiuchumi duniani zinafanywa kupitia dola za Marekani. Lakini kwa sasa kumetajwa kuwepo kwa upungufu wa dola katika mataifa kadhaa duniani, ikiwemo nchi za Afrika Mashariki. Nchi nyingi za Afrika zinategemea dola kwa ajili ya kulipa madeni yake ya nje, uagizaji wa bidhaa na pia kununua malighafi za viwanda. Zanzibar ni miongoni mwa nchi zilizokumbana na kadhia hiyo.
Kumekuwa kuna hii changamoto ambayo si tu ya Afrika Mashariki au Tanzania au ni karibu duniani kote. Kumekuwa kuna upungufu wa dola na kwa dola kwa sababu ya hatua ambazo nchi ya Marekani inazichukua. Unajua, baada ya hizi changamoto za migogoro ya kisiasa katika bara la Europe, hususan mgogoro huu wa Ukraine pamoja na Russia, lakini mwanzoni kabisa kabla hatujapata kurecover vizuri, kulikuwa kuna changamoto hii ya athari za maradhi ya COVID. Lakini kabla hata ya maradhi ya COVID, unajua sekta ya fedha katika dunia ilikuwa iko katika mgogoro kidogo. Sasa haya mambo matatu kwa ujumla wake yamesababisha na gharama za maisha kwa ujumla na bei za bidhaa na huduma kupanda sana. Kwa hiyo katika kuaddress, yani katika kuweza kupambana na hilo, wenzetu nchi ya Marekani wakaamua sasa kupunguza mzunguko wa dola katika uchumi. Lengo kuu ni kupunguza spidi ile au makali ya gharama za maisha kiujumla wake, lakini vile vile specifically kupanda kwa bei za bidhaa. Sasa hiyo imesababisha changamoto kubwa kwa nchi ambazo zinaagiza vitu katika chumi zao. Kwa mfano Zanzibar sisi karibia tunaagiza kila kitu.
Pamoja na hali hiyo, serikali ya Zanzibar imeanza kuchukua hatua kadhaa katika kukabiliana na hali hiyo iliyoikumba dunia.
Benki Kuu yetu ya Tanzania inahakikisha mbali ya mambo yote hayo, lakini inaweka hiyo akiba ya miezi 4.5. Sasa inachokifanya katika soko la ujumla wake katika Tanzania, Benki Kuu ilikuwa mwanzoni inatoa dola milioni 1 kila siku, dola milioni 1 kila siku kwa ajili ya kuhudumia soko la wanaohitaji hizi fedha kupitia mabenki. Lakini bado tukaona hiyo itakuwa haitoshi kwa sababu mahitaji ni makubwa sana. Sisi kwa sababu tunaagiza vitu vingi sana, ikawa inaweka sasa hivi dola milioni 2 kwa siku. Kwa hivyo hizo hatua pia zimeendelea kuwa, ingawa kidogo zimepunguza tatizo, lakini si kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tunaona tunaagizishia mafuta. Sasa wafanya biashara ambao wanaagizishia mafuta lazima waende wakanunue mafuta kutoka nje na wao wanunue kwa kutumia dola. Kwa hiyo kumekuwa kuna mahitaji makubwa ya dola. Lakini vile vile wafanya biashara wa chakula ambao wanaingiza chakula pia na wenyewe wamekuwa na mahitaji makubwa ya dola. Sasa sisi kama tunavyojua sasa hivi serikali inaendelea na kuangalia utaratibu upi utaanza kutumika, kwa sababu hili jambo halitomalizika leo na kesho. Ni lazima tutafute utaratibu mbadala ambao utarahisisha maisha, lakini vile vile utasababisha biashara zingine ziendelee. Cha kwanza cha msingi ambao watu tunawa encourage, kwa mfano mimi nataka kwenda kununua kitu China, specific nataka kwenda kununua kitu China, basi nihakikishe kwamba kwa kweli nakwenda China, basi nitumie currency ya China.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.